Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kulike pamoja na kucomment. Naam, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Naam, ni siku nyingine tena tunakutana, ni Dr. Yakut Tunu za Tiba Online TV. Na leo tunaweza kutazama jinsi gani ya mtu kufanyiwa ijama. Somo letu la leo litahusiana na ijama. Kwa haraka, ijama ni nini? Ijama ni namna ya kumfanyia mtu chuku kwa maana ya kuumika. Hii unaweza ukamfanyia mtu aliye stroke, kwa maana ya mtu aliye paralyze, anaweza akafanyiwa ijama kwa maana ya kuitoa damu chafu ambayo imepiga katika sehemu zake za ubongo. Lakini pia inampunguzia maumivu makali kwa mtu ambaye ame stroke na mambo mengine. Lakini ijama inachukua nafasi kubwa sana katika kumsaidia mtu aliye stroke kabla ya kumchua na mafuta makali ili kuweza kubusti mishipa yake kupata nguvu. Kwa hivyo tunaweza tukamtibu mtu aliye paralyze kwa mitishamba, madawa mbalimbali pamoja na kumfanyia ijama. Ijama ni mwenendo ambao ulifundishwa katika njia za unabii tangu huko kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko ilisuniwa ama ilipendekezwa na nabii huyo wa umma wake kufanyiwa ijama kwa kila muda kadhaa. Hivyo wataalamu wakaja kuielezea ijama ina umuhimu kwa kila mtu afanyiwe kila baada ya miezi 3, kwa maana ya mwaka mtu afanyiwe ijama mara 4 au afanyiwe ijama mara 3. Na hii inaondoa uchawi, inaondoa damu chafu, inaondoa damu isiyo na mzunguko mzuri katika mishipa ya mtu kulingana na vyakula au kujaa kwa mafuta, kudhibiti mishipa, kutokuwa na njia iliyokuwa pana, damu kutembea vile ipasavyo. Kwa hivyo mtu akafanyiwa chuku ama akafanyiwa ijama, ijama inavuta, inaweza kubusti kila mrija uliopo ndani ya mwili wa mwanadamu ili kuufanya mrija huo uiondoe ile damu chafu na iruhusu damu ile iende ikachukuliwe na vile vipila vinavyovuta damu chafu. Lakini pia ijama huondoa damu yote iliyokuwa chafu. Hivyo ijama inaweza kukuondolea maumivu ya mgongo, ijama inaweza kukuondolea maumivu ya kichwa, ijama inaweza kukuondolea maumivu ya chembe na maumivu ya mbavu na maumivu ya kiuno baina ya pingili zile za mtu ambazo zinaweza zikaachana ama zikampa maumivu. Ijama inaweza kusaidia kuondoa maumivu yote hayo. Lakini ijama inaweza ikaondoa uchawi uliokufa ndani ya mwili wa mwanadamu, kama mtu amefanyiwa maombi ama akafanyiwa dua na uchawi ukafa ukabaki ndani ya mwili, basi ile damu pia iliyoathirika na uchawi huvutwa na ijama na kutolewa. Ijama humfanya mtu kuwa mwepesi pale anapofanyiwa ijama na kuiondoa ile damu chafu. Kifupi, ijama huondoa damu chafu na huondoa uchawi na huondoa maumivu mengi na kuifanya mishipa yako kuweza kutoa ruhusa ya mzunguko mzuri wa damu ndani ya mwili wako. Hivyo kwa mtu ambaye tunamripoti hapa, mtu aliye paralyze ama mtu aliye stroke, pamoja na matibabu yote na mazoezi yote ambayo tumeyaelekeza, baadhi ya mazoezi na tumeelekeza katika chaneli hii baadhi ya matibabu, ni vyema mtu kwanza akafanyiwa ijama. Na kipindi mgonjwa wetu aliparalyze tuko naye katika matibabu, basi ni vyema kwa kila mwezi tukawa tunamfanyia ijama katika upande, katika mwili mzima, lakini pia na kurudia rudia ule upande ambao wenyewe umeparalyze. Hii ni njia nzuri sana kwa kubusti misuli ile ambayo imepata tatizo kwa kipindi kile ambacho cha mgonjwa ameparalyze. Tukifanya hivi kwa kufuatanisha dua, kwa kufuatanisha dawa, kwa kufuatanisha ijama, kwa kufuatanisha kumchua, kwa kufuatanisha na mazoezi, tunaweza tukafanikiwa kumuinua mgonjwa wetu aliye paralyze. Lakini mwisho niseme kuhusiana na swala hili la kuparalyze kwamba wagonjwa wa kuparalyze hakika wanapona na si vinginevyo. Ikiwa mgonjwa yuko chini ya miaka 60 kurudi nyuma, kwa maana ya miaka 40 na kushuka chini, basi mgonjwa aliye stroke anapona. Shida ya ugonjwa huu wengi huamaki mwanzo na kumhangaikia.
Na mwishoni ukata tamaa na kumwacha kwa kuamini kwamba haponi tena. Lakini ugonjwa wa stroke kupona kwake ni kama mshale wa saa unavyokwenda. Ukitazama sana unaweza kaona kama hauendi na ukakata tamaa, lakini mwishowe utakuta saa imesogea na sasa ni saa 7 ama ni saa 10 ama ni saa 12, lakini mshale umefikaje kamwe huwezi kugundua. Kwa hiyo mgonjwa aliye stroke kupona kwake ni kwa taratibu sana. Kwa hivyo kama ndugu, jamaa, mume, mke, mzazi, juu ya kumsimamia na kumtibia mgonjwa aliyeparalyze, basi ni gharama kubwa itakuhusu na muda mkubwa utakuhusu na subira kubwa inakuhusu. Hakika mgonjwa aliyeparalyze anapona. Na tumeelekeza baadhi ya dawa katika chaneli hii jinsi ya kumtibu mgonjwa aliyeparalyze, lakini pia ni vyema ukamuona daktari aliyeelekeza dawa hizo ili akuonyeshe njia kwanza, namna gani ya kuchanganya dawa, namna gani ya kumchua mgonjwa ili uweze kufanikiwa. Shukran lakum.